Kwenye kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo. Wasalamu alaikum, hujambo, uko poa eh? Basi naamini ya kwamba mambo ni mazuri pia kwa upande wako, na hapa nilipo pia na mimi mambo ni mazuri kwelikweli, na nipo hapa kwenye kiti changu kuhakikisha kwamba tunajuzana zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tayari tumekwisha kuzifumbata kwa siku hii ya leo. Ni mapokeo mazuri, lakini pia jukumu letu ni moja, kuhakikisha kwamba basi tunakusogezea kile ambacho unapaswa kukifahamu na kukijua pia kiundani zaidi na kiunagaubaga na kufahamu kile ambacho kimepata kuchukua nafasi na kushika hatamu kwenye kila eneo la habari mbalimbali za kimichezo. Kubwa kuliko kuna makosa yalifanyika, ila hili lilikuwa kubwa zaidi. Sasa lilikuwaje? Mimi ninakupeleka sasa moja kwa moja kwenda kuangalia, kulinganisha misimu minne iliyopita ya Simba. Haina shida ya quality, ila wanakosa vitu viwili tu: moja, kujiamini kama zamani; mbili, utimamu wa mastaa wao. Majeruhi hii ni wengi na wamekuwa wakipona huumia tena mara kwa mara. Wazo langu tu ndivyo ambavyo alikuwa amezungumza kocha Adel Zrane, moja kati ya makocha ambao alishawahi kuifundisha Simba akiwa ni kocha wa viungo, yani tunasema kwamba kocha fitness, lakini baadaye nyakati zake zikawa ni ngumu, akaondoka ndani ya Simba. Taarifa zinaeleza kwamba pengine huenda akarejea tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara nyingine, ili kuja kuendelea na kibarua chake na kukinoa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lolote linaweza likatokea kwamba mapokeo haya kama yeye atarejea, je, kutakuwa na mabadiliko yoyote kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ama itakuwaje? Kwa hiyo ni moja kati ya swali ambalo pia linasubiriwa na ni moja kati ya jambo ambalo linasubiri majibu yake kiundani zaidi na kwa usahihi, ili kuangalia kwamba kipi ambacho kimepata sasa kuchukua nafasi kwenye eneo hilo moja kwa moja. Kwa hiyo nyakati zinakuwa ni ngumu na nyakati pia zinakuwa ni salama kwenye eneo hilo. Na nikwambia kwamba Simba jana imeshuka dimbani na imepetana vilivyo kwelikweli na Dodoma Jiji, ambapo mabao mawili ya Clatous Chama na Meddie Kagere yametosha kuipatia Simba alama tatu muhimu dhidi ya Dodoma Jiji kwenye mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliomalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kipindi cha kwanza mchezo huo ulimalizika kwa suluhu, huku timu zote mbili zikienda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo bila mafanikio yoyote ama bila matokeo yoyote. Mambo mengi yalipata kujiri pia katika mchezo huo. Ufundi, utaalamu wa kabumbu tumeushuhudia kwa namna moja ama nyingine. Hivyo Simba imecheza takriban michezo 17 na kukusanya jumla ya alama zake 37. Ushindi mwingine muhimu kwa mnyama, clean sheet nyingi ya heshima kwa Beno Kakolanya. Haikuwa wao performance, lakini kwa Simba kitu cha kwanza ni pointi tatu muhimu. Nilifikiria miili ya wachezaji wa Simba imeathirika na future. Nafikiria ndio maana wakachagua kucheza mechi ya tembo ya kati ili kutunza nguvu kwa ajili ya mechi yao ya CAF Confederation Cup. Mpango wao ulimiliki hasa mpango wa Masudi Juma alikuwa kwenye kubana uwanja katikati, na akafikiria ndio maana akacheza na pacha ya Nasoro Rasta na Hoza mbele ya kiungo wa chini Mangula. Nini walilenga kupata processing ya Hoza pamoja na Rasta ya kwenye middle blocking. Walimpa ugumu Nyoni na Mzamiru Yasin na kuamua kwamba Chama alifanikiwa kuipatia pasi nyepesi na mbele ya uso kwa uso wa goli lao. Plani B ya Simba ilikuwa ni Banda na Sako kushambulia kupitia pembeni, yani 1v1 ilipatikana nyingi sana. Nafikiria ile ona ona ya Sako na timing mbovu ya cross kwa Banda ndio iliyowanyima Simba mabao mengi zaidi na kuwatoa pembeni mwa uwanja na kuwapeleka katikati. It is clear penalty. George Wawa alishika ule mpira na aliushika ule mpira. Naelewa Dodoma Jiji walitengeneza pressure kwenye tukio hili ili kutaka kutumia advantage ya Simba kwenye kukosa kujiamini kwenye pigo la penalty. Bahati mbaya kwao mpira akauchukua Clatous Chama. Triple C kwenye utulivu mkubwa, Chama kwenye windo lake. Dodoma Jiji walisumbua kumpokonya mpira, wakampiga kila eneo, lakini hakutulia. Jibu lake ni kuwatuma kuokota mipira kambani sekunde iliyofuata. Yule kiungo wa chini wa Dodoma Jiji, jezi nambari 24 mgongoni, Mangula, Ana kimo kizuri, nguvu, kasi pamoja na pasi nzuri. Kwanza anapewa utawala wa eneo la kiungo, anapunguza usela kidogo tu. Lile eneo la Dodoma Jiji amepata utamu sahihi zaidi kwenye eneo lake. Hongera kwa refa Eli Sasi, huwezi kuwa kwa 100%, lakini amefanya kazi yake vizuri zaidi. Alitulia mno kwenye maamuzi yake. Changamoto ni yule line 2, anafika kwa wakati lakini anafanya maamuzi kwa presha ya mashabiki. Well done Zimbwe, mechi nzuri pia. Mkandala kazi kubwa. Masudi Juma kuwafanya viungo wake wa juu kuwa na madaraka kwenye kushambulia, sio kupiga pasi nyingi zenye ambazo hazina maana tu, tusio pasi nyingi tu zisizokuwa na madhara yoyote. Timu ya ubingwa ipo, tatizo ni Mayele na JCM. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa upande huo. Kwa hiyo timu ya ubingwa upo pamoja na JCM kwa upande huo. Kwa tunasubiri pia kuona na kushuhudia kwamba sasa nini ambacho kitaenda kufanyika ama nini ambacho kitaenda kutokea kwenye hilo eneo moja kwa moja. Kwa hiyo mara baada ya mchezo wa jana kumalizika, Simba sasa wanajiandaa na mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao mchezo watakutana na RS Berkane. Kwa hiyo tunasubiri pia kushuhudia mengi na mazuri ambayo machampioni wa kandanda wa ligi kuu Tanzania bara wekundu wa Msimbazi Simba watakuja pia kuonyesha hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo safari bado ni ngumu kwa upande wa Simba, safari bado ni ngumu kwa baadhi ya timu ambazo zinashiriki ligi ya NBC Premier League. Tunatamani kuona pia kwamba utendaji wao kazi na namna ambavyo wanafanya kazi kwa namna hiyo. Kwa hiyo bado safari ni ngumu, mushkeli hapa na pale na mambo mengine kama hayo. Mimi nikwambia kwamba acha maoni yako, tuambie kwamba unatupokea ukiwa wapi. Mambo mazuri pia yanafuata. Aden Zirane pengine huenda akatua ndani kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ama itakuwaje? Lote linaweza likatokea. Hapa ndipo ambapo unaweza kupokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo, mjumuisho wa habari kadha wa kadha za kimichezo ambazo tayari tumekwisha kuzifumbata. Jukumu letu ni moja tu, kukusogezea kwa njia ya sauti na kuhakikisha kwamba nawe unadumu kupokea taarifa zetu kadha wa kadha za kimichezo. Nikwambie kwamba kama haujafanya namna yoyote ya kuhakikisha kwamba basi una subscribe na kutuma ujumbe wako mfupi kupitia kwenye eneo la comment, basi fanya hivyo, na sisi naamini ya kwamba tutalifanyia kazi jambo hilo na mambo yatadumu kuwa mazuri kweli kweli. Sisi tunakuthamini, tunakusogezea kile kilicho bora na kuhakikisha kwamba basi mambo yanadumu kuwa mazuri na kutamu pia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wewe ni jukumu lako tu kuhakikisha kwamba basi unaendelea kutufuatilia usiku na mchana, kwa sababu sisi ni jukumu letu kukujuza taarifa kadha wa kadha za kimichezo. Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza ukatupata moja kwa moja kama Sport Vibe, ili kuhakikisha kwamba tunajuzana basi zile habari mbalimbali za kimichezo moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Lakini utabiri wako kwa Simba mbele ya RS Berkane popote, sisi tunakuwa.